Kwa hapa Tanzania muziki wa dancehall kikweli umepotea sana, kwa sababu kwanza haupati platform inayo stahili, kwa maana ni muziki ambao ukiusikia unachezwa labda ni kwenye vipindi special, na sio radio zote hapa Tanzania ambazo zina vipindi special kwa ajili ya reggae and dancehall. Kwa hiyo wasanii wengi sana hawasikiki na wasanii wapya ni ngumu sana kuwafahamu. Nilikuwa naongea na Dedi hivi karibuni, akaniambia kwamba yeye mwenyewe ame struggle sana kuonekana tu kama ni msanii wa dancehall peke yake. Kwa hiyo imemlazimu, na kwa talent ambayo anayo anafanya muziki wa aina yote sasa hivi na mpaka rap, unaona eh? Na ni kitu ambacho anakiweza. Sasa miongoni mwa wasanii ambao wameshikilia katika muziki wa dancehall kwa muda mrefu sana ni DJ Davizo, unaweza kumuita pia Selector Davizo, na lebo yake inaitwa Bunduki Music. Huyu jamaa ameshikilia dancehall kwa kipindi kirefu sana na amekuwa akiinvest hela nyingi sana katika miradi yake. Kwa mfano, ukitazama video zake za nyuma ambazo amezifanya, hebu angalia video zake zilivyo, ukianzia kwenye ngoma kama Champion ambaye alimshirikisha Chin Bees, ngoma kali sana, chorus nzuri sana Chin Bees, alafu kuna System Corrupt nao vile vile video amazing, akaja kutoa Hakuna Mfano, iko kama Afro fusion fulani hivi, muziki wa aina mbalimbali. Then akaja kutoa Sedere, alimshirikisha Gigy Money, na sasa hivi ameachia Kamata. Sasa hii hapa ni strictly dancehall kwa sababu ya mdundo ambao unapigwa na namna ambavyo ana deliver mistari yake. Ameinvest sana kwenye video awamu hii, amekuwa akifanya kazi zaidi na Wanene Studios na kupitia pia Wanene Videos. Kwa hiyo video imeongozwa na Wanene pia, na ni video ambayo ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana umefanyika, kwa sababu ametumia watu wengi sana kwenye video, unaona eh? Na dancers wanaongozwa na dancer ambaye amekuwa akifanya kazi zaidi na WCB, namzungumzia Angel Nyigu, yumo humu na ameongoza dancers hapa kwa sababu yeye ni mwalimu vile vile kutokana na ukongwe wake katika dance. Kwa hiyo yumo humu ndani, na ukiangalia jinsi ambavyo video yenyewe ilivyotengenezwa, locations zilizotumika, uchezaji uliomo humu ndani, lakini pia style ambayo imetumika. Ukisikiliza hii ngoma unaweza ukapata vibe kama za wimbo maarufu sana wa Shaggy, Church Heathen, au sio? Kwa sababu ya jinsi ambavyo beat lenyewe linavyopigwa, lakini pia kwa sababu Davizo amekuwa akisimamia ile misingi ya dancehall, matamshi ya maneno, kuweka patwa pia, lakini kwa namna ambavyo ana fuse na Uafrika ndani yake, basi anakuwa na dancehall ambayo ni ya tofauti sana. Na naona kabisa kwamba kwa sababu ya kuwekeza muda, akili, pesa kwenye hiki anachokifanya, namuona kabisa kama akipewa nafasi inayostahili na media za hapa Tanzania, ana nafasi kubwa sana ya kushikilia hata crown ya dancehall ama ufalme wa dancehall, kwa sababu ukiangalia katika wasanii wanaofanya muziki huu ni yeye pekee ndo ambaye ameonekana kuwa na consistency, yani hajakata tamaa, ameendelea kuinvest na kutoa kazi mara kwa mara. Sasa hii ni video na ngoma ambayo naamini kabisa inapaswa kuazimwa sikio lako na macho yako kuitazama, kwa sababu ndio namna pekee ambayo pia tunaweza tukawawezesha hawa wasanii ambao wapo katika category kwa hapa Tanzania ambazo zina watu wachache sana. Kama wakipewa nafasi, basi watapata hamasa pia na kuendelea kufanya vizuri zaidi. So nakuwekea link ya ngoma hii yake DJ Davizo kwenye maelezo ama description ya video hii hapa. Nenda kaitazame hii video, sikiliza hiyo ngoma na utaniambia kabisa kwamba kweli huyu jamaa ni mtu ambaye amedhamiria kufanya muziki mzuri zaidi wa dancehall na kuendelea kuwa na mwendelezo wa kile ambacho anakifanya na kuinvest katika video zake, watu walioshirikisha, utofauti wa kila kitu ambacho anakifanya. Na kwa kweli kama akipewa support zaidi, basi atafanya mambo makubwa sana. So nenda kaitazame video hii ya DJ Davizo ya wimbo wake mpya uitwao Kamata. Nitafurahi sana nikikutana na comments zenu za wana SNS kule kwenye video ya jamaa. Fanya hivyo, and kama kawaida unaendelea kuwa MVS, most valuable subscriber wa SNS.